Katika hali isiyotarajiwa, mashabiki wa wapinzani wa Young Africans katika michuano ya CAF Champions League, sasa kwenye mchezo wa mwisho wa Jumamosi dhidi ya MC Alger, tayari wameshaanza kuwasili nchini. Wameonekana airport wakiingia, wakati ambapo kikosi cha Simba nacho kilikuwa kinaingia kutokea Angola. Wamenaswa mashabiki wa kikosi hicho ambao walikuwa wanaingia Tanzania kwa ajili ya maandalizi ya mchezo huo. Sasa kitu pekee ambacho kimeonekana kwamba ni mashabiki, lakini haijajulikana zaidi kama ni watu ambao wanakuja kuandaa mazingira kwa ajili ya timu yao itakapotua hapa kwa ajili ya mchezo wa Jumamosi. Haijajulikana bado MC Alger watawasili siku gani, lakini tayari wameshaanza kutuma watu bana ambao wanakuja mapema sana kwa ajili ya kufanya maandalizi. Tunafahamu mashabiki wa timu za Kiarabu huwa wanavurugu kweli kweli, na mara ya mwisho mashabiki wa CS Sfaxien walifanya vurugu pale Benjamin Mkapa kiasi cha kufanya Simba na mashabiki wake kung'oa viti kwa ajili ya vurugu hizo. Sasa mashabiki wa MC Alger nao wameshaanza kuingia kama ambavyo wanaonekana hapo. Pengine ni maandalizi mazito ya kuona namna gani wanaweza kukabiliana na Simba na Yanga, hasa hasa kwenye mchezo huo ambao unaamua nani aende robo finali. Yanga endapo itashinda mchezo huo, basi moja kwa moja itatinga robo finali, na inawezekano pia endapo MC Alger watatoa sare dhidi ya Yanga, basi Yanga safari yake itakuwa imeishia hapo. Hivyo ni mchezo mgumu kwa timu zote mbili, Waarabu wakiamini kwamba Benjamin Mkapa sio sehemu rahisi kihivyo, na hivyo lazima wahakikishe kwamba wanakuja kwa nguvu kweli kweli, ukizingatia pia Yanga katika michezo sita haijapoteza hata mmoja, na ushindi wa 1-0 dhidi ya Al Hilal ukiwa ni mshindi mdogo haswa. Mechi nyingine nyingi amepiga watu sio gol chini ya goli tatu akiwemo TP Mazembe. Sasa wanakuja hawa MC Alger katika wakati ambao Yanga imeshajipata, ndio maana nao wako kamili gado kuhakikisha kwamba hawaachwi nyuma kwenye mchezo huu kwa uzuri kweli kweli. Na maoni gani kuhusiana na MC Alger kuanza kutanguliza mashabiki wake mapema iwezekanavyo kwa ajili ya mchezo huo, na una utabiri gani wa matokeo katika mechi ya Jumamosi majira saa 10 pale Benjamin Mkapa? Tunaiombea vyema kweli kweli Young Africans kama mwakilishi wa Tanzania, nayo pia iende hatua ya robo finali ili kulinda nafasi 4 kwenye michuano ya CAF, zaidi pia kuendelea kuisogeza ligi yetu mbele na kufanya mambo mengine yaweze kuonekana Tanzania kama taifa la soka kweli kweli.